Kwa jina naitwa Ulrich Onesphore Matei, ni kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Kuanzia tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2020 hadi tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2020, mimi mwenyewe nikiwa nimefuatana na kaimu mkuu wa upelelezi wa mkoa, mrakibu wa polisi Lwambano, lakini pia nikiwa nimefuatana na mwakilishi wa mwendesha mashtaka wa mkoa ndugu yangu Basilius Namkambe, pamoja na wakuu wa upelelezi wa wilaya zote za mkoa wa Mbeya. Tulifanya ziara kwenye magereza yote ya mkoa wa Mbeya, lengo na madhumuni likiwa ni kujiridhisha na mahabusu walioko mle ndani na kuweza kuona changamoto walizonazo hususan zinazohusiana na swala zima la upelelezi. Baada ya ziara hizo, niliweza kukuta kwenye magereza yote ya mkoa wa Mbeya tulikuwa na jumla ya wahalifu 1424. Hawa ni wafungwa 770, lakini mahabusu 654 wenye kesi za mauaji, uhujumu uchumi, ugaidi, unyang'anyi wa kutumia silaha pamoja na kesi ndogo ndogo. Lakini katika mahabusu hao 654 walioko kwa mkoa mzima wa Mbeya, mahabusu 196 tayari upelelezi ulishakamilika na walishasomewa maelezo ya awali, tunaita committal proceedings. Kwa hiyo wanasubiri vikao vya mahakama kuu. Hao ni 196 kati ya 654. Lakini katika hayo pia kuna mahabusu 22. Hawa wanasubiri kibali kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka. Hawa ni hizi kesi za uhujumu uchumi. Kesi za uhujumu uchumi haziwezi kusikilizwa kwenye mkoa huu kwenye subordinate court mpaka wapate kibali cha DPP. Kwa hiyo 22 wanasubiri hizo. Lakini sambamba na hilo tukakuta kuna mahabusu ambao majalada yao yapo kwenye ofisi ya mwendesha mashtaka wa mkoa. Sasa hawa tulikuta mahabusu jumla yao 50. Haya mashtaka yake yako, majalada yake yako kwa mwendesha mashtaka wa mkoa. Lakini sambamba na hilo, mahabusu ambao kesi zao ziko chini ya upelelezi, yani kwa maana ziko kwa maofisi CID na mkuu wa upelelezi labda wa mkoa, ni jumla ya mahabusu 68. Hawa 68 ndio katika wale watu 654 ndio wanaosubiri upelelezi haujakamilika. Lakini sambamba na hilo, wanasubiri taarifa za mkemia mkuu wa serikali, wanasubiri majibu kutoka kitengo cha forensic makao makuu, ndio hao. Kisha msongamano wa mahabusu unapungua katika magereza yetu. Mimi mwenyewe niliwasiliana na huyu Basilius Namkambe ambaye ni mwakilishi wa mwendesha mashtaka wa mkoa, lakini akafuta mashtaka 7. Mahabusu 7 aliwafutia mashtaka, wanaume wakiwa 5 na wawili wakiwa ni akina mama wa kesi ndogo ndogo. Hizi alifanya papo kwa papo. Kwa hiyo 7 aliwapunguza pale moja kwa moja. Sasa tunataka kusema kwamba polisi mkoani Mbeya tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba hakuna mahabusu anayebaki magerezani kwa kuchelewa chelewa labda upelelezi na mazingira kama hayo. Tumetoa rai kwamba katika mwezi huu wa 3 na mwezi wa 4 kabla tarehe 15 tutahakikisha na hawa ambao upelelezi wa kesi hizi haujakamilika umekamilika ili hatima iweze kupatikana ya watu hao. Jeshi la polisi linatoa rai sasa kwa wale ambao kesi zao zimeshakamilika upelelezi na wapo wanasubiria hatima, hawa 196 tunaomba tu msajili wa mahakama kuu akiweza kupangia hizi kesi zikasikilizwe, hawa kesi zao zitakuwa zimekwisha. Lakini sambamba na hilo pia tulikuwa tunaomba kama itapatikana ofisa kwenye ofisi ya mwendesha mashtaka wa mkoa kutoka ofisi ya DPP akawapa kibali, wakatoa kwenye mahabusu hao 22, kesi zao zitasikilizwa, nao pia tutapunguza ile ya kusema kwamba kuna mrundikano wa mahabusu. Haya tunayafanya ni maelekezo ya Afande Inspector General, lakini sambamba na hilo pia ni kwa hali ya mazingira yetu ya kiafya tulionayo nchini, kuhakikisha kwamba hatukai na mahabusu ambayo hatuna sababu ya kuwa nao. Lakini sambamba na hilo, kwa maelekezo maalum nilionayo, mahabusu ambao tutakuwa tunahakikisha kwamba tunawanyima uhuru wao wa kuwa huru ni wale ambao labda kesi zao hazina dhamana au bado kuna vitu vya msingi sana tunavifanya ili tuweze kukamilisha uchunguzi. Lakini wale ambao kesi zake zina dhamana na wadhamini wapo, wafike vituo vya polisi, wanaweza wakawachukulia dhamana watu hao wakawa nje kwa dhamana. Lakini kwa kesi zile ambazo ni za mauaji na unyang'anyi wa kutumia silaha, hizo basi hatua nyingine zitaendelea. Lakini sambamba na hilo, polisi mkoani Mbeya tunamshikilia mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Adelaide Method Mgeni. Huyu ni mfanyabiashara na mkazi wa Njombe kwa tuhuma za wizi kwa kutoa hundi hewa. Huyu anafanya wizi kwa kutoa hundi ambazo ni za hewa, kwa maana kwamba benki hana hela, halafu matokeo yake anaiba. Akishapata mzigo anatoa hundi, ikienda benki kwenda kuangalia unakuta hakuna.
Ni kwamba mnamo tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 6 mchana huko katika mkoa wa Morogoro tulimkamata huyu bwana Adehalid Method Mgeni, na baada ya kumfikisha Mbeya na kumfanyia mahojiano, kweli alikiri kabisa kwamba ana tuhuma za kuiba shilingi milioni 9,660,000 baada ya kumdanganya mtu mmoja hapa mjini kwamba amtumie mzigo, na matokeo yake akawa amechukua zile hela kwenda yule bwana akamdanganya amempa hundi hiyo kutoka DTB Bank, lakini ile hundi tulipokwenda DTB Bank wakapeleka CRDB ambako ndio kwenye akaunti ya huyu bwana Venance Benedicto Mbilinyi, ndio supplier wa mizigo. Lakini Venance alipokwenda kuangalia kule kwenye akaunti ile akakuta hakuna hela. Kwa hiyo alichokifanya huyu mwizi ni kwamba kwanza alitoa hundi ya uongo ya benki ya DTB ya milioni 9,660,000. Baada ya kutoa akampigia simu huyu muuza duka kwamba bwana, nimeshakuingizia hela kwenye akaunti yako hizo milioni 10 kasoro, naomba huo mzigo. Akampelekea na gari. Yule muuza duka bila kung'amua kwamba ameshapata zile hela kuwa na uhakika nazo, alipoona mhuri umeonyesha tu umetoka CRDB kwenye akaunti yake kumeingia hela, akaimuka kwamba kuna hela, kumbe ndani yake hakuna hela. Kwa hiyo matokeo yake huyu bwana tunamshikilia kwa kosa hilo la wizi. Sasa polisi tunatoa ushauri gani hapa? Tunawasihi wale watu wanaouza mizigo kwa kutumia simu hizi, mtu anakudanganya na simu tu nitumie, anakuletea tu kuonyesha hundi, huna uhakika na hundi kuna hela. Kabla ya kupata hela usitoe mzigo. Toa mzigo pale ambako tayari umeshapata hela, unaziona kabisa zinasomeka kwenye akaunti yako zimeingia. Sasa yeye ameona tu hundi hiyo imepelekwa CRDB uongo uongo. CRDB wamepiga pale ndani ya masaa 24 wanasubiri kucheki kama hiyo kweli hiyo DTB ilikuwa na hela, akakuta hakuna hela. Lakini sambamba na hilo, hata kitabu cha hundi kilichotumika na huyu bwana sio cha kwake pia. Kwa hiyo huyu bwana naye ni mwizi, ni wizi wa aina yake pia. Kwa hiyo tuwe makini sana wafanyabiashara, tusije tukajikuta tunaingia kwenye losi ya kuibiwa hela. Sababu kitabu hichi kimetolewa Dar es Salaam na mtu mwingine tofauti na huyu Venance Benedict Mbilinyi